Taarifa kwa umma kutoka katika mamlaka husika ya soka hapa kwetu nchini Tanzania, nikimaanisha TFF, imeweza kutoka na tukishuhudia adhabu mbalimbali kwenda kwa vilabu mbalimbali, lakini pia kwenda kwa wachezaji. Na moja ya mchezaji ambaye ameweza kupata adhabu ni Mudathiri Yahya Abbas, mchezaji wa Young Africans ambaye yeye ameweza kupata bani ya michezo mitatu, lakini pia kulipa faini ya shilingi milioni 5, lakini pia kosa hilo linamweka nje kukosa mechi tatu mfululizo za Young Africans. Lakini pia moja ya klabu iliyopata adhabu ni mnyama Simba Sports, faini ya milioni 15. Kwenye touchline ni naye bwana MBUNGO Junior ambaye tutakwenda kuzungumza mambo mbalimbali, lakini hususa haya ambayo nimeweza kukueleza. Bwana MBUNGO Junior, kwema ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo kwa kuweza kutufikisha siku ya leo tukiwa na afya iliyokuwa timilifu. Yote kwa yote, leo tumeziona adhabu zilizotoka na bodi ya ligi, kamati ya masaa 72, ingawa wenyewe wanapigwa na kana wanasema sio kamati ya masaa 72, lakini kwa sisi wapenda soka tunaitambua kama kamati ya masaa 72. Vilabu kadhaa zikipewa adhabu za kupigwa faini takriban sasa hivi imekuwa kama desturi sasa. Najua hatupingi sana hizi adhabu, lakini inafikia nyakati tuangalie. Unajua hizi adhabu sasa hivi kila siku zinapanda kiwango cha fedha. Adhabu zilizokuwa zinapigwa milioni 1 sasa hivi kila klabu ukiangalia iliyoadhibiwa klabu takriban tano ama sita zimepigwa faini ya shilingi milioni 5 milioni 5. Kasoro Simba Sports Club amekutwa kwenye makosa mawili wao na TRA kwenye kosa masteward wao kwenye walipoanzisha fujo ya kupigana milioni 5 5 yeye na TRA, na nyingine wa kupigwa milioni 10 mechi dhidi ya Azam Football Club ya Chamazi. Vilabu ambavyo vimepigwa faini kwa makosa ambayo makosa tofauti tofauti, wapo ambao mashabiki wake wamevitia gharama hivi vilabu na vipo ambavyo timu zenyewe zimejipa hizi adhabu. Yote kwa yote, unajua hizi adhabu tusingekuwa tunazipigia kelele kama basi kingekuwa kinaonekana. Ukiangalia ujue hapa adhabu zilizopigwa takriban milioni kama 36 hivi ukifanya toto kama milioni 36, lakini huwezi kuona hizi adhabu watu wanazopigwa nao wanalipa. Naamini kabisa wanalipa kwa sababu utaratibu wa TFF wakishakupiga adhabu, yani wewe kwenye kila mechi yako kwenye gate collection wao wanakata moja kwa moja. Kwa hiyo bila shaka hatuna shaka kwa hizi faini huwa zinalipwa, lakini nini zinafanya hizi faini? Hatujui kazi ya hizi faini, nini zinafanya, zinasaidia vipi mpira huu wa Tanzania? Yani hatuoni, yani faini zinapigwa, lakini hizi faini hazisaidii chochote kwenye mpira wetu wa Tanzania, isipokuwa zinasaidia baadhi ya watu kwenye matumbo yao, kwa sababu leo umeona kwenye adhabu zimetoka, ni mchezaji mmoja tu peke yake ndo amepigwa bani, Mudathir Yahya basi. Hii naamini kabisa hizi ilikuwa mahususi kwa sababu wanajua kabisa mbele yetu kuna mchezo wa aina gani. Nilitegemea kabisa, ni kweli kabisa, kwa ni kitendo ambacho kilichofanywa na Mudathir Yahya ni kweli. Ukiangalia kwenye motion iliyokuwepo kwenye mechi Yanga dhidi ya Pamba iliyofanyika Mwanza, ukiangalia vile vile, alafu kuna baadhi ya matukio hawa marefari kama vile wanasababisha yatokee kwenye baadhi ya wachezaji. Unajua hawa wachezaji nao ni wa binadamu, inafikia kipindi wanaweza wakavumilia, nafikia kipindi unaweza angalia tukio ambalo anaadhibiwa nalo Mudathir Yahya basi. Ukiangalia yule mchezaji aliyemkamata Mudathir Yahya takriban mita 2 ametembea naye akiwa anamvuta, hakuna refari wala linesman alioliona liye na kuamua iwe faulo, lakini mwisho wa siku Mudathiri ameweza kutembea naye kwa mbali mrefu kama mita 2 akivutana naye. Kweli aliweza kuinua mkono na kumpiga kiwiko cha usoni, lakini sasa kamati wakati inaangalia na kupitia review ya haya matukio basi, kwa hiyo wakati mwingine wanajiridhisha hata kutoa maonyo tu ya kawaida kwa baadhi ya wachezaji, sababu faulo kama hizi wakati mwingine zinasababishwa na baadhi ya mchezaji. Ukiangalia mchezaji wa Pamba alicheza faulo ya muda mrefu akimshika Mudathir Yahya, lakini yote kwa yote Mudathir Yahya anaenda kuadhibiwa. Moja ya adhabu ambayo atakayekosa anaenda kukosa mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 5. Sisi Young Africans Sports Club kwanza tumeridhia na tumekubaliana na adhabu ambayo aliopewa Mudathir Yahya basi, na ataikosa dabi, ataikosa mechi ya Dodoma Jiji na nadhani ataikosa na mechi ya FA sawa dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Isamuhyo. Naamini kwenye michezo hiyo mitatu ambayo Mudathir Yahya basi nani kwetu sisi Young Africans Sports Club litakuwepo pengo, hatuwezi kupinga kabisa, litakuwepo pengo kwenye eneo la namba 8.
Kwa sababu ukiangalia dabi ni mchezo ambao tunakwenda huwa mara nyingi sana huwa unaamuliwa na quality za wachezaji, hususan kwenye eneo la kati, eneo la midfield. Ukiangalia kama dabi iliyopita, ukiangalia Simba Sports Club aliweza kuenda kwenye dabi ile akiwa na viungo wa ndani takriban kama wanne ama watano ambaye amekwenda kucheza ile dabi. Sisi leo hii tunakwenda kumpunguza Mudathir Yahya basi kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 5. Naamini kabisa Mohamed Damaro Camara moja kwa moja ataingia kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi hiyo kama Pedro Gonçalves mwenyewe itamridhisha. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wananchi, tuwaondoe hofu wana Yanga African Sports Club. Adhabu ya Mudathir Yahya Abbas inatakiwa sisi wana Yanga tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Naamini kabisa tarehe 3 mwezi wa 5 Yanga African Sports Club ataibuka ushindi pasina kuwepo kwa Mudathir Yahya Abbas. Unaona hii adhabu ya Mudathir Yahya Abbas hii, kama ili tukio ingekuwa kama amefanya mchezaji mwingine sio wa Yanga African Sports Club, yani nizungumze tu kwenye uhalisia mchezaji wa Simba Sports Club, alafu mbele yetu kuna dabi, usingeona hii adhabu inaweza kuadhibiwa kwa wakati huu, ingesubiriwa mpaka mchezo uishe, alafu baadaye ndio ungekuta adhabu inakuja kutoka. Kwa nini nimesema hivi? Ipo dabi iliyopita, ukiangalia Selemani Mwalimu alifanya matukio kama la kupiga kiwiko, lakini kamati ya masaa 72 haikukaa mbele wa kuangalia kuna mchezo wa dabi, mpaka baada ya dabi ndio kamati ilikaa kwa kwenda kumfungia, lakini sio kwa Young Africans Sports Club. Na ndio maana inafikia kipindi tunasema bodi ya ligi na TFF, yani Young Africa wamekuwa kama vile wakiwa kwa wao. Sisi tunaamini kabisa quality ya wachezaji, umoja na mshikamano wa mashabiki na wanachama ndio unaotufanya Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa tuweze ku maintain na kuwa kileleni kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa, tukifuatiwa na Simba Sports Club tuliomwachia gepu la pointi 5. Ukiangalia sasa, umeona hapa tunakwenda kwenye mchezo ambao mpaka hivi sasa hatujajua kwanza mchezo huu unachezwa wapi, kwa sababu kabla ya mchezo huu, baada ya sisi kuwapeleka visiwani Zanzibar, kulikuwa na tetesi kwa wao watakwenda Amani, sio watakwenda wapi, mpaka hivi sasa hatujajua. Lakini Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa tumejipanga vilivyo, tumejipanga vilivyo. Huu mchezo wa dabi popote utakapochezwa, Young Africans Sports Club tunaamini kabisa tunaenda kuchukua ushindi wa alama 3 na kuweza kuzisogelea mbio za ubingwa.
Hapo hapo kwenye dabi ya Kariakoo, mashabiki baadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba wanasema bora ni heri kumkosa Mudathir Yahya, lakini Pacome ukiwepo ndani ya uwanja katika dabi hiyo anaweza asiwe na madhara makubwa, lakini Mudathir Yahya basi ni kama shangwe kwa upande wao. Lakini suala lile ambalo limezungumzwa juzi na baadhi ya wachambuzi kwamba Young Africans ananunua baadhi ya mechi, ni kama mashabiki wa Young Africans wameweza kusema kwamba ni kuwatoa lelini, na wamejiuliza ni kwamba katika mchezo wa mnyama, je, mnyama naye alinunuliwa?
Ni kwanza ni masikitiko yale yalikuwa ni masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa sana kwenye mpira wetu wa NBC, kwenye mpira wetu wa CRDB, yani hususan kwenye mpira, kwenye ligi yetu nzima na haya mashirikisho yetu ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Na baadhi ya wachambuzi wachache wanatumia vibaya tasnia na uweredi na kazi zao kwa kuweza kuaminisha umma. Unajua, tunapozungumza wachambuzi ama waandishi wa habari tunazungumza ni chombo ambacho kinasikilizwa na watu wengi sana, alafu na kuviamini. Kwa hiyo ikitokea baadhi ya vyombo ama mtu akiwa anapotosha hiki, yani ni unakuta ni kundi kubwa ambalo anaaminisha, ambalo wao linawaamini kwenye tasnia hii ya wasemaji, tasnia ya wachambuzi, tasnia ya habari. Kwa hiyo inakuwa ambayo tunauchafua mpira wetu sisi wenyewe. Unaona? Young Africans Sports Club, ndugu yangu nikwambie, siri ya mafanikio ya Young Africans Sports Club ni umoja na uweledi wa viongozi tuliokuwa nao, pamoja na kuweza kukaa pamoja na mashabiki na chama na kuweza kufanya tathmini ya kikosi chao na pale kwenye mapungufu kuyafanyia kazi. Ndio hichi ambacho unachokiona. Nilikwambia wakati tunakwenda sare ya back to back hapo, hukuwa unasikia masikio maneno yoyote ya kwa GSM anaharibu ligi, hukusikia kwa Yanga ananunua mechi. Hivi kwa akili ya kawaida tu, kwa akili ya kawaida Young Africans Sports Club kama kuna kipindi alipaswa kununua mechi, basi kipindi anakwenda kucheza kwenye mechi za kumalizia, ukiangalia kila mechi Young Africans Sports Club alikuwa anazalisha injury. Kikosi cha kwanza takriban wachezaji 7-8 Young Africans Sports Club walikuwa na injury. Kama kuna kipindi kweli Yanga alikuwa anatumia Gilba kupata matokeo, basi kipindi kile kilikuwa ni kipindi chake sahihi cha Young Africans Sports Club. Lakini angalia mapungufu yote yaliyokuwepo kipindi kile pamoja na injuries zilizokuwepo, Kamati tendaji ya Young Africans Sports Club iliketi na kupitia kufanya tathmini ya mechi 16 ya Young Africans Sports Club walizocheza na kuweza kubaini sehemu ambazo Young Africans Sports Club zilikuwa na mapungufu na kuzifanyia kazi. Na leo hii kazi ambayo iliyofanywa ndio hizi kelele ambazo leo hii unazisikia zinapigwa kwa Young Africans Sports Club zinanunua mechi. Nikuhakikishie Young Africans Sports Club hakuna timu yoyote ambayo inanunua, na kama kuna timu kama Young Africans Sports Club inanunua mechi zake, hakuna timu yoyote ambayo haijawahi kumuuzia mechi Young Africans Sports Club. Wote wanaoshiriki ligi ya NBC, wote wanaoshiriki CRDB, wote wanamuuzia Young Africans Sports Club. Na kama kuna timu ambayo Young Africans Sports Club anapata matokeo kirahisi na mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya NBC, basi ni Simba Sports Club. Ukiangalia kitu takwimu Young Africans Sports Club na Simba Sports Club, kama kuna timu imefungwa goli nyingi na kama kuna timu imefungwa mara nyingi na Young Africans Sports Club, basi ni Simba Sports kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo kama timu zinauza, si timu hizi ambazo zinashutumiwa, sio Mbeya City peke yake anashutumiwa, timu zote kwenye ligi kuu. Kama kumfunga mtu kuanzia goli 5 na kuendelea ni umenunua, hata Simba Sports Club basi ameshaweza kumuuzia mechi Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kwenye swala hili la kununua, ndugu yangu nikwambie, Young Africans Sports Club hawalali. Young Africans Sports Club wanakesha, wanaboresha kikosi. Hebu angalia kwanza, mtu anakaa anakwambia Young Africa wananunua mechi. Hebu angalia hasara ambazo Young Africans Sports Club ambao wanajipa. Leo Young Africans Sports Club tunaizungumza hapa ina makocha wasaidizi watatu, kocha mkuu mmoja. Yaani benchi la ufundi lina makocha wangapi? Wanne. Huu ni yani, kwenye timu nyingine unaweza ukasema ni ufujaji. Timu yoyote ambaye benchi lake la ufundi lingekuwa lipo kama la Young Africans Sports Club, sasa hivi wangekuwa wanalalamika kuwa wanafuja fedha, wanatumia fedha pasina sababu za msingi. Lakini Young Africa ukiwaona wako serious na mpira huu, ukiona wako serious na upatikanaji wa matokeo, Young Africa tunaizungumza, wanalipa makocha watatu wasaidizi, wanamlipa kocha mkuu mmoja, wana makocha wanne ambao wanawalipa kwa fedha nyingi ili kuhakikisha timu yao ya Young Africans Sports Club ikiwa inafanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo yule ambaye anasema Young Africans Sports Club ananunua mechi, ndugu zangu, Young Africans Sports Club hatununui mechi, na hii iwe salama. Haya maneno unasikia ambayo sasa hivi anaosema, nikwambie ndugu yangu, pitia mechi kadhaa za dabi ya Kariakoo pindi zinapokaribia, maneno mengi sana huwa yanatupwa kwa wachambuzi, maneno mengi sana yanatupwa kwa wasemaji wa baadhi ya vilabu, maneno mengi yanatupwa kwa baadhi ya watu juu ya Young Africans Sports Club, ndugu yangu. Lakini Young Africa mpaka hivi sasa tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na wachezaji wetu, tuko pamoja na benchi la ufundi, na yote hii tuko imara kuendea kwenye mchezo huu. Na haya maneno anayozungumza, yani waseme Yanga ananunua mechi, waseme Yanga ana kikosi dhaifu, waseme Yanga anakutana na timu dhaifu, lakini agenda yetu Yanga Afrika ni hii moja, kuhakikisha 25 26 Young Africans Sports Club bingwa. Na hii haiji kwa kubahatisha. Umoja, mshikamano wa viongozi, mashabiki na wanachama na wachezaji ndio inaofanya Young Africans Sports Club kutawala, na ya maneno utasikia. Nikuhakikishie, baada ya tarehe 3 mengi utasikia. Mpaka hivi sasa hajaguswa GSM, tajiri ambaye hana mbambamba, tajiri ambaye amiliki mtandao wowote wa kijamii, tajiri ambaye hakinunua hata fungu la mchicha, asemi wala hasimangi. Tajiri ni tajiri pekee kwenye mpira wa Tanzania ambaye muda mfupi amekuja ameshaanza kuangusha ngamia hapa. Ni tajiri gani mwingine ambaye ameweza kumwangusha? Unajua thamani ya ngamia? Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa tushakunywa supu ya ngamia. Si kwa labda kwa kubahatisha. Hii ni namna gani inaonyesha tajiri wa Yanga ni tajiri ambaye ni wa mpira kweli, amekuja kuwekeza kwenye mpira, ukiachana na matajiri wengine. Leo akiamka anadai, kesho akiamka amekopeshwa. Tajiri leo anaamka anaandika barua. Yani mpaka hivi sasa ukiangalia timu, mwangalie mwenyekiti wa kamati ya masaa 70, mwenyekiti wa asilimia 51, mwangalie mwenyekiti wa asilimia 49, waangalie baadhi ya mashabiki wao, waangalie wanachama na mashabiki, hawana kauli moja mpaka hivi sasa, kila mmoja ana kauli yake. Ndugu yangu, mpira ili mfanikiwe inahitaji viongozi bora na viongozi imara, inahitaji washabiki waliokuwa bora na mashabiki imara, lakini huwezi kuongoza na kiongozi ambaye kiongozi huyu na kiongozi huyu hawaelewani, shabiki huyu na shabiki huyu hawaelewani, sawa? Yani wenyewe tu wako tafulani, tajiri mwekezaji huyu na mwekezaji huyu, mwekezaji wa jezi na mwekezaji siui wa timu hawaelewani, hamwezi kuwa imara. Sisi Yanga Afrika tunajivunia GSM, tunajivunia Engineer Hersi na kamati yake tendaji. Tuko imara, wanatusikiliza, tumeshikamana nao. Young Africans Sports Club 25 26 bingwa tena, hakuna wa kutuzuia.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo 2025 2026 Young Africans bingwa. Hadi wakati mwingine, chao.